Maombi ya uponyaji wa moto wa Roho Mtakatifu na maombi ya upako wa moto wa Roho Mtakatifu. Nina kitabu cha Nguvu ya Macho ya Rohoni. Hivi viwili ni vitabu vya maombi ambavyo vina maombi mengi sana ndani. Kuna maombi hata ya namna ya kuomba asubuhi unapoondoka kwenda kwenye kazi zako, Mungu akukutanishe na watu wa maana. Yaani hiyo siku iwe upande wako. Sio unaondoka asubuhi unaenda kazini wewe unakutana na matapeli na vibaka. Ukitoka ukutana na watu wakupe dili za maana, wakuonyeshe njia. Bwana asifiwe sana. Vyote viko humu ndani, namna ya kuombea ndoa, watoto wetu. Leo tunakamata watoto wengi sana wameingia kwenye uchawi na wazazi hawajui. Wameingizwa. Zamani tulikuwa tunafikiri ni mtu unaingizwa kwenye ukoo. Siku hizi hata shuleni wanapeana. Na shule moja nilienda kuomba, ghafla mtoto akatoweka na kuna fence. Usiku huo tuko huku nani karibu na Mlandizi. Lakini usiku huo mtoto amepotea, wametafuta kila mahali, wanapiga simu Magomeni nyumbani kwao, keshafika. Kafikaje usiku huo saa 8? Haieleweki. Lakini wakasema ana njia ya kutoweka, anahama, anaondoka. Sasa uangalie watoto wako wanaenda kusoma na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ujifunze kuombea watoto wako. Kwa hiyo vitabu ni msaada sana. Hakikisha unajipatia kopi yako, utajifunza. Na kadri tunapoendelea kwenye mafundisho nitakumegea na shuhuda nyingi sana za hivi vitabu. Nyingi. Hata juzi kuna mwingine alikuwa ananishuhudia amepona kansa ya utumbo. Aliamua na kansa ya utumbo, anasema alienda kugaragara, akawa anaomba hivi vitabu madhabahuni na kumtolea Mungu sadaka. Ghafla alipoenda hospitali wamepima kansa hamna tena. Na ndipo alipokuja kutafuta vitabu kwa sababu watu walikuwa wanavitaka kwa sababu ya huo ushuhuda. Kwa hiyo ni vitabu vina ushuhuda mkubwa sana, mwingi, na vimenibariki kwa kweli. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kopi ni shilingi 5,000, hakikisha unajipatia kopi. Lakini mchungaji wangu Wilbrod Mastai pale KKKT Kimara anawasalimia sana na anajua niko hapa. Na Mungu awabariki.